Unatarajia kitu gani ambacho labda mtoto wako Mungu akimjalia akakua katika hekima na afya njema, unatarajia vipi mtoto wako aje arisi kipaji chako ama?
Anatarajia kile ambacho Baba mbinguni ameweka ndani yake kichanue. Ya, siwezi kutamani arisi kwa sababu kila mmoja anapokuja anakuja na la kwake ambalo Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo kile alichowekewa kifanye kazi kama Baba wa mbinguni alivyokusudia.
MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Mimi ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni Isa. Ebani, leo tupo na moja ya interview ambayo nimekwenda kuandalia pamoja na dada yetu pendwa, ambako tutakwenda kupiga naye mastori na tutakwenda kuzungumzia kiini kikubwa cha mwaliko wa sherehe ambayo umekwenda kufanyika leo. Lakini kabla tujaendelea, kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya una subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kabisa kwa update news zetu. Dada, habari ya sasa?
Salama.
Ya, nikuita nani?
Esther James.
Okay bana Esther, nyumbani kwako sasa hivi tuseme kuna sherehe kubwa kama tunavyozidi kuiona, lakini kiini cha sherehe labda tunatamani labda ufahamishe watu ni kitu gani ambacho labda kimewakusanyisha waimbaji wenzako, family pamoja na kanisa kushiriki kwa pamoja katika siku ya leo.
Yaani kitu kilichopo leo ni ibada ya shukurani kwa Baba wa mbinguni kwa kile alichotenda kunipa zawadi ya mtoto. Maana unajua safari ya ujauzito ni ndefu, lakini Baba wa mbinguni amesaidia, nimetua salama. Nikaona ni vizuri nikusanye watu tumshukuru Mungu. Ndio.
Okay, labda tunatamani tujue kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kutujalia mtoto, labda ni mtoto wa kike na wa kike au wa kiume na anaitwa nani?
Ni mtoto wa kike anaitwa Anna Berta James. Hayo ndo majina yake.
Okay, lakini pia natamani nijue nyinyi kama vile wazazi mmempa mtoto kwa jina la Ana. Kiufupi sijui labda Ana ina maana gani kulingana na maandiko matakatifu.
Ni jina tu.
Okay.
Ya, ni jina tu kama majina mengine kama unavyoweza kuita Petro hivyo. Ya.
Lakini kwako wewe labda unaweza kuwa na historia fupi kabisa jina Ana kulingana na maandiko matakatifu.
Ana alikuwa mtumishi wa Mungu, ndio ni mjakazi.
Okay.
Ya, alikuwa akiishi sana hekaluni kwa ajili ya kumuomba Baba wa mbinguni kwa yale aliyokuwa anahitaji. Hiyo ndio historia fupi naweza kutoa. Ya.
Okay bana, tumeona baadhi ya waimbaji wa gospel wameshiriki katika ibada hii ya shukrani. Tunatamani tujue wewe ni nani na kwa nini labda hao waimbaji wa gospel wameshiriki kwa wingi katika mkutano huu wa leo.
Ya, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ya. YouTube pia ukitafuta Esther James utanipata. Naimba na ndio maana wenzangu wamekuja waje kunishiriki katika hili. Kwa hiyo ninao furaha kubwa kabisa kama mnavyoniona na mnavyoona wenzangu tuna enjoy pamoja. Ni swala la kumshukuru Mungu.
Okay bana, big up sana kwa hatua ambayo umekwenda kuifanya na ni hatua njema kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunatamani tujue labda mtoto wetu aliyezaliwa ni mtoto wangapi katika familia yetu.
Ya, mtoto aliyezaliwa mtoto wa nne, ni wa nne.
Okay bana, pia naendelea kukushukuru kwa kutujuza kuhusu wewe, lakini pia turejee katika safari yako ya uimbaji. Labda unatarajia kitu gani ambacho labda mtoto wako Mungu akimjalia akakua katika hekima na afya njema, unatarajia vipi mtoto wako aje arisi kipaji chako ama?
Anatarajia kile ambacho Baba mbinguni ameweka ndani yake kichanue. Ya, siwezi kutamani arisi kwa sababu kila mmoja anapokuja anakuja na la kwake ambalo Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo kile alichowekewa kifanye kazi kama Baba wa mbinguni alivyokusudia. Ya.
Ya, tunaona baadhi ya madada wamejishughulisha sana na shughuli za kuimba gospel kwenye kwaya za makanisa baadhi, lakini wewe pia ni moja kati ya mabinti au mama ambaye amejitika kujitegemea kuimba gospel, kuingia studio na kurekodi nyimbo zako, si kama watu wengine. Labda utofauti wako na watu ukoje, na kwa nini labda wewe unaimba gospel ya kujitegemea si ya kwenye kwaya kama vile kundi?
Kote naimba, mimi naimba kwenye The Joy na pia za kujitegemea naimba. Kwa hiyo siwezi kumbagua mtu, kila mtu ana jinsi alivyoitwa na jinsi anavyojisikia kufanya kwa kulitimiza kusudi lake. Kwa hiyo nampa tu kila mtu hongera katika kile anachofanya. Yeah.
Okay, labda tunatamani tujue safari yako ya njia ya wokovu ilikuwaje, waambie watazamaji ambao labda wanatufuatilia kwa ufupi.
Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Ya, nikakuwa hivyo. Hata nilipoamua kujitegemea nikaamua kubatizwa, nikaanzisha maisha yangu mimi sasa binafsi. Ya, hilo kwa ufupi ndo naweza kusema.
Okay, labda tunatamani utoe labda shauri kwa watu wengine ambao labda umefanya kitu cha tofauti na mazingira yetu. Kuna baadhi ya watu baada ya kupata mtoto wao wanaweka masuala ya mchiriko.
Ambao labda zinapigwa sana nyimbo za kidunia lakini hawakumbuki kushukuru Mungu. Kwako wewe ambaye labda dada umewapa fundisho kwa wengine ambao hawafanyi hivyo, una jambo gani la kuwashauri?
Na mimi nawashauri kwa wale waliookoka, walioitwa, ambao wanaelewa kitu wanachofanya. Wao wanaita watu wa Mungu, wanamshukuru Mungu kwa sababu safari ya ujauzito ni nzito na ni ndefu na ina mambo mengi, na kama Mungu amekuvusha inatakiwa umshukuru, watu waje wasifu, washangilie hivyo. So kuita malalia majani, unalalia majani kwa lipi? Yaani yule mtoto ndo alalia au vipi? Kwa hiyo mimi inakuwa sielewi na siwezi kuwahukumu kwa sababu ni njia yao. Lakini pia kwa wale walioitwa kwa Mungu na wasii sana kuwa wanafanya jambo kama hili, itampendeza Baba wa mbinguni. Yeah.
Okay bana, tunashukuru kwa muda wako na kwa machache ambayo labda tumekwenda kukuzungumzia, na nahisi kwa wapenzi watazamaji wa MKC Media wakitamani kukutafuta na kukusapoti kwenye kazi ambayo unakwenda kuifanya, watakwenda kukutafuta kwa jina ambalo umekwenda kuwajuza hapo mwanzoni. Na pia kabisa tunahitaji labda utoe neno la shukrani na neno ya mwisho kwa sababu ya watu ambao wanakwenda kutufuatilia kwa muda huu.
Yeah, mimi nashukuru kwa wote wanaotufuatilia, nashukuru pia kwa MKC TV kwa kuweza kuja kunihoji na kunishiriki katika hili. Mungu awabariki kwa moyo wenu wa upendo na awazidishie, aipanue TV ijulikane ulimwengu mzima. Yeah, duniani kote kwa kweli waifahamu na ifanye kazi kote kimataifa. Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako kwa kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki kichache ambacho tumekwenda kumjua ndugu yetu au dada yetu. Na nikusii kwako ambaye labda ni mfuatiliaji, zidi kuwa na moyo mwema wa kutusapoti kwa kulike, comment, share na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata news zetu popote ulipo. Bana, tukutane wakati mwingine. Mimi ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni Bana Isa. Bye bye.